Kwenye mchezo wa leo kikubwa ambacho naweza kuwapongeza wachezaji wetu ni kwamba tumetumia kila nafasi ambayo tuliipata kwa kufunga, tofauti na wapinzani wetu, lakini yote kwa yote timu nzima kwa ujumla tumecheza vizuri. Dakika 10 za mwanzo walionekana wapinzani wakiwa na nguvu kubwa, lakini pia hali ya hewa kwa namna fulani ilisumbua, jua kali. Kadri muda ambao ulizidi kwenda wachezaji wetu waliweza kuizoea hiyo hali ya hewa na wakaingia mchezoni. Kwa hiyo tumetumia nafasi zetu vizuri ambazo tumezipata, lakini pia tumejilinda vizuri. Kuna baadhi ya makosa tumeyafanya, lakini kwa bahati nzuri pia wapinzani wetu wameshindwa kutumia hizo nafasi. Lakini yote kwa yote nimefurahia matokeo ambayo tumeyapata na tayari tunaanza kujielekeza katika mechi ambayo inafuata hapo kesho kutwa. Kumbuke tuna michezo miwili, lakini pia ni mashindano haya kwa maana ya kwamba timu ya kwanza itakuwa bingwa. Kwa hiyo tayari tuna pointi 3, tunacheza mechi kwetu sisi ya fainali na Botswana. Endapo tunashinda mchezo huo, maana yake tutajihakikisha kwa mabingwa, lakini vinginevyo itabidi tusubiri tena kuangalia mechi ya mwisho kati ya Tunisia na Botswana. Kwa kila jambo kwa maana akili yetu na kila kitu chetu tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mechi ya dhidi ya Botswana. Tunajua itakuwa mechi ngumu sana. Mara zote ambazo tumekutana na Botswana mechi yetu haikuwa rahisi. Pamoja na kwamba tumepata matokeo, lakini inakuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza kabisa ni namna gani wachezaji wetu wanapata recovery kwa haraka kurudi kwenye hali za kawaida na tuanze mkakati kwa ajili ya mechi inayokuja.